Ambacho na Muhindi na yeye kafika. Kikao kile hawakuitishwa, akikuitishwa na mtu wa kawaida, akuita Shabani, akuita Malinyi wala mzee Mwaipaya. Kikao aliitisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, aliwaita ma-influencers ambao hata kwenye katiba ya Simba hawapo, kawaita akawaambia maneno katika vitu alivyoongea. Mimi sikatai uongozi, kila mtu ana nani yake, lakini ndio maana nasema unapokuwa kiongozi lazima uwe na hekima na busara. Huwezi kumwambia influencer wa klabu ya Simba, wengine sio wanachama, kwamba wachezaji wana wanawake wanalewa. Sijui umenielewa? Yaani unapozungumza vile, na maana unazidi kumtengenezea chuki yule influencer, azidi kuiongelea timu yake, kwa sababu kwenye timu yetu wanajeshi wanaopambana ni wachezaji dakika 90, viongozi wanatengeneza mipango, wachezaji wanapambana. Nilitegemea kiongozi maneno haya atakuja kuwaambia wanachama na viongozi wa klabu ya Simba ambao wako kwenye ngazi tofauti za chini. Kwanza matawi. Simba inaunganishwa na matawi. Swala la kwamba kuna watu hawaelewani kwenye Simba, sio kasema Muhindi peke yake, sio nitasema Shabani au atasema mzee Malinyi au mzee wangu Mwaipaya hapa. Swala hili alizungumza mwenyekiti wa bodi mzee Magoli, alisema ndani ya klabu ya Simba kuna watu wao wanatengeneza mazingira Simba ikifungwa kwao wanafurahi, na kuna viongozi wa stafu na wengine tofauti, na hili limetutia hofu mpaka sisi. Nadhani leo tunarudia tu kwa sababu ya hawa watu wamekuja kuzungumza maneno yao, lakini kuna kauli ambazo zinazozungumzwa na watu tofauti tofauti kuhusu Simba kwamba wenyewe hawako pamoja. Klabu yetu ya Simba tuna pande mbili, kila mtu anajua. Kuna pande ya mwekezaji na swala la kwamba kuna watu hawaelewani kwenye Simba, sio kasema Muhindi peke yake, sio nitasema Shabani au atasema mzee Malinyi au mzee wangu Mwaipaya hapa. Swala hili alizungumza mwenyekiti wa bodi mzee Magoli, alisema ndani ya klabu ya Simba kuna watu wao wanatengeneza mazingira Simba ikifungwa kwao wanafurahi, na kuna viongozi wa stafu na wengine tofauti, na hili limetutia hofu mpaka sisi. Nadhani leo tunarudia tu kwa sababu ya hawa watu wamekuja kuzungumza maneno yao, lakini kuna kauli ambazo zinazozungumzwa na watu tofauti tofauti kuhusu Simba kwamba wenyewe hawako pamoja. Klabu yetu ya Simba tuna pande mbili, kila mtu anajua. Kuna pande ya mwekezaji na ambacho na Muhindi na yeye kafika. Kikao kile hawakuitishwa, akikuitishwa na mtu wa kawaida, akuita Shabani, akuita Malinyi wala mzee Mwaipaya. Kikao aliitisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, aliwaita ma-influencers ambao hata kwenye katiba ya Simba hawapo, kawaita akawaambia maneno katika vitu alivyoongea. Mimi sikatai uongozi, kila mtu ana nani yake, lakini ndio maana nasema unapokuwa kiongozi lazima uwe na hekima na busara. Huwezi kumwambia influencer wa klabu ya Simba, wengine sio wanachama, kwamba wachezaji wana wanawake wanalewa. Sijui umenielewa? Yaani unapozungumza vile, na maana unazidi kumtengenezea chuki yule influencer, azidi kuiongelea timu yake, kwa sababu kwenye timu yetu wanajeshi wanaopambana ni wachezaji dakika 90, viongozi wanatengeneza mipango, wachezaji wanapambana. Nilitegemea kiongozi maneno haya atakuja kuwaambia wanachama na viongozi wa klabu ya Simba ambao wako kwenye ngazi tofauti za chini. Kwanza matawi. Simba inaunganishwa na matawi. Swala la kwamba kuna watu hawaelewani kwenye Simba, sio kasema Muhindi peke yake, sio nitasema Shabani au atasema mzee Malinyi au mzee wangu Mwaipaya hapa. Swala hili alizungumza mwenyekiti wa bodi mzee Magoli, alisema ndani ya klabu ya Simba kuna watu wao wanatengeneza mazingira Simba ikifungwa kwao wanafurahi, na kuna viongozi wa stafu na wengine tofauti, na hili limetutia hofu mpaka sisi. Nadhani leo tunarudia tu kwa sababu ya hawa watu wamekuja kuzungumza maneno yao, lakini kuna kauli ambazo zinazozungumzwa na watu tofauti tofauti kuhusu Simba kwamba wenyewe hawako pamoja. Klabu yetu ya Simba tuna pande mbili, kila mtu anajua.
Kuna pande ya mwekezaji na ambacho na Muhindi na yeye kafika. Kikao kile hawakuitishwa, akikuitishwa na mtu wa kawaida, akuita Shabani, akuita Malinyi wala mzee Mwaipaya. Kikao aliitisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, aliwaita ma-influencers ambao hata kwenye katiba ya Simba hawapo. Kawaita akawaambia maneno katika vitu alivyoongea. Mimi sikatai uongozi, kila mtu ana nani yake, lakini ndio maana nasema unapokuwa kiongozi lazima uwe na hekima na busara. Huwezi kumwambia influencer wa klabu ya Simba, wengine sio wanachama, kwamba wachezaji wana wanawake wanalewa. Sijui umenielewa? Yaani unapozungumza vile, na maana unazidi kumtengenezea chuki yule influencer, azidi kuiongelea timu yake, kwa sababu kwenye timu yetu wanajeshi wanaopambana ni wachezaji dakika 90, viongozi wanatengeneza mipango, wachezaji wanapambana. Nilitegemea kiongozi maneno haya atakuja kuwaambia wanachama na viongozi wa klabu ya Simba ambao wako kwenye ngazi tofauti za chini. Kwanza matawi. Simba inaunganishwa na matawi. Swala la kwamba kuna watu hawaelewani kwenye Simba, sio kasema Muhindi peke yake, sio nitasema Shabani au atasema mzee Malinyi au mzee wangu Mwaipaya hapa. Swala hili alizungumza mwenyekiti wa bodi mzee Magoli, alisema ndani ya klabu ya Simba kuna watu wao wanatengeneza mazingira, Simba ikifungwa kwao wanafurahi, na kuna viongozi wa stafu na wengine tofauti, na hili limetutia hofu mpaka sisi. Nadhani leo tunarudia tu kwa sababu ya hawa watu wamekuja kuzungumza maneno yao, lakini kuna kauli ambazo zinazozungumzwa na watu tofauti tofauti kuhusu Simba kwamba wenyewe hawako pamoja. Klabu yetu ya Simba tuna pande mbili, kila mtu anajua. Kuna pande ya mwekezaji na ambacho na Muhindi na yeye kafika. Kikao kile hawakuitishwa, akikuitishwa na mtu wa kawaida, akuita Shabani, akuita Malinyi wala mzee Mwaipaya. Kikao aliitisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, aliwaita ma-influencers ambao hata kwenye katiba ya Simba hawapo. Kawaita akawaambia maneno katika vitu alivyoongea. Mimi sikatai uongozi, kila mtu ana nani yake, lakini ndio maana nasema unapokuwa kiongozi lazima uwe na hekima na busara. Huwezi kumwambia influencer wa klabu ya Simba, wengine sio wanachama, kwamba wachezaji wana wanawake wanalewa. Sijui umenielewa? Yaani unapozungumza vile, na maana unazidi kumtengenezea chuki yule influencer, azidi kuiongelea timu yake, kwa sababu kwenye timu yetu wanajeshi wanaopambana ni wachezaji dakika 90, viongozi wanatengeneza mipango, wachezaji wanapambana. Nilitegemea kiongozi maneno haya atakuja kuwaambia wanachama na viongozi wa klabu ya Simba ambao wako kwenye ngazi tofauti za chini. Kwanza matawi. Simba inaunganishwa na matawi.